Konga sijui ilizizima au ilikuwa moto kwa sherehe kwa watu nje na ndani ya gereza. Ndani ya gereza afande, kulikuwa na msisimko mkubwa sana. Kwanza taarifa zile hakuna mtu aliyejua mpaka ulipokuwa umetangaza. Kwa hiyo hata wafungwa, kwa sababu hawakutajwa majina pale kwenye ule mkutano, walikuwa hawajui. Papi Nguza huyu alikuwa kwenye mpira, mchezaji mpira mzuri sana, huyu mtoto wa Babu Seya alikuwa mpirani, akaitwa kutoka kwenye mpira kwamba njoo, kuna hili swala. Hakuamini na baba yake hawakuamini. Wametoka afande, wamepokelewa vizuri pale nje. Watu afande wanajua kumbe mamlaka ipo, kwamba na rais ni mtu mwenye mamlaka makubwa sana. Afande, umetengeneza historia ambayo ulimwengu huu nadhani itakumbukwa kwa muda mrefu sana au milele. Mimi nimekaa magereza afande zaidi ya miaka 30 sasa hivi. Hakuna tukio kama ile ambalo limetokea Tanzania na hata ulimwenguni sikuwahi kusikia tukio kama hili linatokea. Lakini hii ni heshima ya pekee uliyoitoa kwa wananchi wako, nadhani watakukumbuka. Na mimi ni msaidizi wako afande. Hawa mimi nina uhakika kabisa wataishi kwa amani kiasi kwamba ndani ya magereza sasa hivi kutakuwa na amani kubwa sana, kwamba kumbe ukikaa kwa kurekebishika, mamlaka zipo zinazoweza kukuona na kukufanyia kile ambacho mamlaka inapenda kukifanya. Mkuu, mimi naomba nikushukuru sana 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 sana.
Ukishaona mtu amejirekebisha, na mara nyingi hata hawa walio tuliowaachia ni wale nilichambua, wale ambao hawakufanya makosa ya kuua ndugu zetu wa albino, wala sio magaidi, lakini pia si majambazi. Wengine wameua kwa bahati mbaya. Ndio maana niliona nitumie hiki kifungu ambacho cha katiba ambacho nilipewa na Watanzania kukitumia, ingawaje kilikuwa hakijawahi kutumika. Nimeona nikitumie. Unajua, mtu anapohukumiwa kunyongwa na baadaye anaachiwa uhuru ni kitu kinashtua na kinashangaza, kwa sababu kilikuwa hakijatokea katika kipindi chote cha maisha ya hapa. Lakini nafikiri nina wajibu wa kufanya hivyo kwa ajili ya faida ya Watanzania. Mimi nikuombe tu muendelee kusimamia wajibu wenu na kuzingatia sheria. Mtu anayehukumiwa kufungwa afungwe kweli, na nilikwisha toa wito kwako na kwa magereza kwa ujumla, pasiwepo na wafungwa wa kukaa tu na kupumzika. Muwafanyishe kazi kweli kweli. Kufungwa sio kustarehe. Tuna miradi mingi sasa hivi, tuna mradi wa reli ya standard gauge, tuna majengo, tuna kadhalika.
Ndio.
Wapelekeni hawa wakafanye kazi.
Sawa.